Karibu mtazamaji wa Mandai TV, sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi. Pamoja na kwamba wanawake wa Ukraine si wa kuondoka nchini humo ili kukimbia vita, ripoti mpya inasema kuwa idadi kubwa ya wanawake waliogoma kuondoka ili wajiunge na jeshi yao imepanda. Wanawake mbalimbali wakiwemo wale wasio na uzoefu na wenye uzoefu wa kutumia silaha wameweka mbele uzalendo kwa taifa lao kuamua kuchukua silaha ili kwenda mtaani kupambana na jeshi la Urusi. Katika idadi nzima ya wanajeshi wa Ukraine, wanawake ni asilimia 15. Sasa hii ni moja ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wakitamani kukiona, kwa sababu pale nchini Ukraine ilitangazwa kwamba mtu ambaye anaweza kuondoka ni wanawake na watoto ambao wanaweza kuondoka kuto kuingia kwenye hii vita, lakini imekuwa tofauti kwa sababu kuna wanawake pia wameingia vitani ili mradi kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuipambania nchi yao. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.